Wananchi wa Nyamongo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu wakina mama wajane na familia na watoto, nataka niseme huu msiba sio wa kwenu pekee. Ndio maana na mimi nimekuja hapa ili kuongeza sauti iende mbele zaidi, kwa sababu niko hapa nemanyiriga rais anajua Heche yuko Nyamongo, atajua. Kama hajui atajua leo baadaye, kwa sababu nisingekuja hapa inawezekana hiki kilio kisingeenda mbali, lakini kwa sababu nimekuja hapa, haya nitakayoyasema na momanyiriga nemanyiriko gaimerera yataenda mbele. Tunaelewana vizuri? Na kushukuru God rafiki yangu, unajua kwamba mimi pamoja na kwamba mimi ni Chadema na siwezi kuondoka Chadema kwa sababu naamini ndio njia ya kupigania watu, lakini mtu yoyote anayekuwa anasemea watu mimi huwa namuunga mkono, naungana naye hata abe CCM, kwa sababu diwani Nyahiri amezungumza kidogo. Bamore, duniani hapa hakuna kitu cha thamani kama maisha ya binadamu. Hakipo. Mtu atakacho kukungaina. Ndege mnazoziona zimeumbwa na binadamu, hazijaumbwa na Mungu. Kwa hiyo ndege inaweza kugwa ichwe koruyende. Umrono hano hatuwezi kutengeneza mwingine kwa image yake na kwa jina lake na kwa umri wake. Nasema uongo? Watoto wake hawa hatuwezi kuwapa baba mwingine. Ameondoka. Generator, nyumba, hivi vyombo tunavyotumia vyote vimeumbwa na binadamu. Magari kitongoji. Amezungumza hapa diwani vizuri. Hakuna sheria, mimi nimesoma sheria, nimekuwa mbunge. Hakuna sheria kwenye nchi hii inayosema mtu akitrespass akaingia mgodini apigwe risasi ya uwawe. Haipo hiyo sheria. Haipo. Kwa hiyo hata kama hawa mabwana wameingia mgodini, hakuna ruhusa ya kuwaua. Kuna ruhusa ya kuwakamata wapelekwe kwenye vyombo vya dola. Umeona waekeo rai are kumaso abu gatata na gotirwa areitana kulige mali monoali. Lakini sasa atakuwa anaona kaburi. Kama mtu anakuwa violent, kama anataka kupambana na polisi, huyo mtu tunategemea apigwe risasi kwenye maeneo ya huku mbele na kutoka kwenye distance fulani. Kama mtu amekusogelea sana, ndio polisi ana ruhusa ya kujitetea kwamba kwa sababu polisi wa Tanzania hao wanaweza kusema uongo, akasema labda alikuwa anataka kuninyang'anya bunduki. Lakini pili, watu watapima, kuna kitu kinaitwa forensic study, wataangalia huyu mtu alikuwa na ukaribu gani. Risasi inaweza kuonesha kutokana na ukubwa wa tundu lililotobolewa. Lakini kama mtu yuko mbali, hata kama amekuangalia, sheria yetu inataka kumjeruhi. Mubunoko goro, mtu akishavunjwa mguu anaweza kupigana? Umubunoko boko. Kwa nini tangu tarehe 21 mwezi wa 9 wameuawa Wakuria vijana wa Tarime zaidi ya 11? Kwa nini? Hii dunia Mwisraeli mmoja anauawa, serikali yake inaingiza jeshi vitani. Watu wetu wanauawa kwenye eneo dogo hili zaidi ya watu 11 ndani ya miezi mitatu. Ndio maana nimekuja hapa. Tunamtaka Samia Suluhu Hassan rais asitishe haya mauaji mara moja. Tunamtaka. Na mimi najua hii Nyamongo haina mbunge. Hatuna mbunge hapa. Tungekuwa na mbunge angekuja hapa. Watu waliofunga ndoa na mgodi tutawapiga vita. Umugodi ngo kuli muchagora. Sio wananchi. Sio wananchi. Tulikuja hapa wakati mauaji yamepamba moto na abate ebiri kwamba tutakomesha. Umuntu wa mwisho unaoitiru kipindi keraneo. Jackie Brati Roto zikire nya mulito. Baada ya hapo watu walipumzika. Leo tunazungumza hapa tarehe 29 Osani tarehe 29 ameuawa Chacha Maro. Ngoja kwanza nianze na mtu wa kwanza. Tarehe 13 mwezi wa 7 eneo la Gena ameuawa Mosoba Saima Machuku, kijiji cha Genkuru, miaka 25. Miaka 25 mwana moke. Miaka 25. Tarehe 31 mwezi wa 9 eneo la Gena Chacha Maro Isaka, kijiji cha Komalele. Tarehe 26 mwezi wa 11 Mwita Agustino Mwita, kijiji cha Genkuru, miaka 21. Tarehe 17 mwezi wa 12 Rioba Gisiri, kijiji cha Komalele. Huyo ni mtu wa tano. Tarehe 23 mwezi wa 12 Julius Muniko Malende, kijiji cha Mlito, miaka 30. Tarehe 12 mwezi wa pili, huo ni mwezi wa 12 huo, Jackson Nyamonge, kijiji cha Nyamwaga. Tarehe 25 Neema Omari alipigwa risasi pale nani yule binti akajeruhiwa. Na hao wengine ni wabajeruhi wengi. Hawa nao taje ni waliouawa. Nyamonge Moseti tarehe 25 mwezi wa 3. Mlisikia juzi tulimzika hapo Nyakunguru. Tarehe 25 Septemba Matiko Gikaro, kijiji cha Nyakunguru. Tarehe 18 Disemba Nyankena Bina Bina, miaka 19. Leo tunamzika huyu bwana Sylvester, amezaliwa mwaka 86. Atigire abana bae, atigire mokae, atigire nyakwabo. Alafu mtendaji uraacha kugamba iga watu wasiingie mgodini. Chunga kauli zako wewe. Usirudi kusema kauli za kitoto kabisa hivi. Tunaelewana? Hawa ni watu wamelala. Tulishaiambia serikali, wazungu hawa wamerusha ndege huku angani, wamekuta watu wana mashamba yao, baimukichireseni kukuruhano mpaka Singida. Nchi yote ilishachukuliwa na wazungu. Nchi yote ilishachukuliwa na wazungu. Huu mgodi wa Nyamongo zama na zama watu wanaishi hapa. Sokuru waito na koregasi kusema masine kirende miaka ya 800 huko. Baratuke mwaka 1800 na kitu. Kusema masine hara. Maana yake ni nini? Watu wa Nyamongo wameanza kuishi kwa kutumia madini kabla tu mzungu ataracha. Leo mnakujaje kuwa deprived kwamba hamna haki ya kupata sehemu ya kuchimba? Na hao watu wanakalia, kwa mfano eneo hili la Serengeti Crossing, tumewaambia walitoe kwa vijana banyoliase baraiba raikala umuntu ayara bono gambika nchiri kututunurwamba. Hao wanakaa wamelipwa mshahara, waziri anatumia gari ya serikali, anatumia alafu anagamba iga watu waendelee kuuawa. Mbunge ambaye anapaswa kutoa sauti, mimi nilitegemea jana tuone mtu Emiriri bungeni atoe hoja binafsi. Emiriri bunge watu 11 ndani ya miezi mitatu wamepotea. Hakuna hicho kitu. Sasa ndugu zangu, ndio tunaambateni. Kwanza mwaka jana tumeshtaki Uingereza, na jana verdict imetoka ya watu 6 wa mwanzo, tumeipeleka Canada, watalipwa. Miongoni mwa majina ambayo tunachukua ni la huyu bwana, tutasimamia kesi yake ndani ya nchi na nje, ili waendelee na wao wapate namna ya kukuza watoto wao. Lakini sasa hivi huyu mtoto mgonjwa, nenda harusi shilingi 300,000 kwa ajili ya kumsaidia kuanzia matibabu yake. Sio kitu kikubwa, lakini kama kamchango kangu kwa kuonesha kwamba nimeguswa. Na mama mwacheni. Nene. Gani fiziko igure onguye hata no muntu mukuru atarengero rone. Tolera wana buya. Ararengere he. Bora bena gutuna koragira hata nyie Mimi natoa pole kwa hii familia. Na mimi nimekuja kwa makusudi na kwa sababu hanonde omosanyo ratagutuna magana hano nichire hano lero na raisa tararare. Lero tararare. Na wanya nichire hano hata icho mureza kumwigwara gamba kungeni mora koria jikoshi. Koria akoreke. Lakini ni mieri yako bana. Na uni naisa kwa ambile tinkuja hande hitarime hano bene tukutane wenyewe. Tunaelewana? Lazima hili jimbo lirudi kwenye sauti itakayosemea wananchi. Momanyire. Omanye na imini kipindi ke Magufuli. Kero monta kwa kuigwi mititi ikunja hata bomimba ngosiru ni kambiga mono bene ndakwere. Na tukafika mwisho. Sasa go kweli muntu nagatemiriri karano nyete mwimukiri karenso ere na mora kebe tuimukikira tukuimuke. Yonu ni muongozere mbere. Igipindi kilitokera na imere na venye. Sasa iga mtu anakuja kutaka watu wauawe. Hakuna sheria inayosema watu wauawe. Haipo. Na wala mimi sichoche, mimi ninachotaka ni serikali itoe suluhu ya kudumu ya haya matatizo. It has been far too long kwa watu wetu kuuawa. Imechukua muda mrefu zaidi watu wetu kuuawa. Serikali kwa nini haitoi solution ya hili tatizo? Kwa nini kila siku tunazika? Kwa nini? Maana ya serikali ni nini? Kwa nini mnakusanya kodi za watu? Kwa nini abantu wanabene bake kuligiti senti mnawawekea kodi kwenye kiberiti? Wacha kuguli kiberiti ambacho umetumia nguvu nyingi kupata hiyo hela, alafu mwisho wa siku hatutakubali. Hii iwe mara ya mwisho mtu wetu kuuawa. Na iwe mara ya mwisho. Na mimi hili jambo nitaenda nalo, mtanisikia kesho kutwa, nitaongea. Na nataka nikutane na waziri mkuu, na nitakutana naye. Asipotusaidia nitakwenda kwa rais. Na kila kitu nitakiweka kwenye vyombo vya habari, kwa sababu hatuna mtu wa kupeleka kilio chetu kule mbele. Tunaumizwa kwa sababu ya abantu ni chimbile cha CSR. Uongo kweli? Pesa ya CSR mwenyekiti sio kodi ile. Ile ni corporate social responsibility. Umuntu arisiye wawa kengere soro agogere esentiro huwezi kuisema na kuja hapa. Ndio maana CSR inayotolewa kule maeneo kule juu kwenye mgodi, kwenye mbuga, hatusemi ije hapa. Na hatuwezi kusema hivyo. Na mimi nasimama na wananchi katika hilo. Kwa sababu kuna pesa ya service levy itumike kwa jimbo zima. Pesa ya CSR ni pesa ya wananchi wanaozunguka vijiji vinavyozunguka maeneo haya, kwa sababu nyie ndo mnapata madhara kama haya. Nyie ndo mnaopata vumbi, nyie ndo mnapata kila kitu. Matatizo yote aimuke akinye gukuyahara. Na mimi nawashukuru mamo toruburekia maeneo gano igatago tache. Hata godi amo tebi gotagacha gotache hano. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, niwape pole kwa mara nyingine. Nimpe pole, niwape pole watu wote wa Nyamongo. Tupige kelele wote. Tupige kelele. Kelele. Yule mtu tunajua hawezi kupiga kelele kwa ajili ya wananchi. Ameshapewa alichopewa. Kwa ndugu zangu, mimi msemaji wenu nitawasemea. Nimesafiri jana usiku ngambiriga mpaka niche hano, nichende kiririgena na wasikie Heche alikuwepo, na kwa sababu amesikia niko hapa bora ngambiri, watapaniki sana. Watarale leo. Hawatarale. Na hii itakuwa ni sababu ya kukomesha haya mauaji. Mungu awabariki sana. Poleni sana. Asanteni kwa
Nimezaliwa Nyamongo, nimezaliwa Matongo. Maisha yangu yote mpaka hapa nilipo nimeishi Nyamikoma. Nitakuwa kijana wa ajabu, nitakuwa mtu wa ajabu kama hili. Rafiki yangu, jirani yangu, kijana mwenzangu leo ameondoka. Uliyempiga Sobe risasi amemwacha mtoto wake. Huyu kijana amepoza, ana tatizo la sikoseli, alikuwa anaongezwa damu kila baada ya wiki mbili. Amezaliwa na tumbo la mwanamke. Ujumbe huu kufikie. Imagine angekuwa ni baba yako ama mama yako ama wewe ama kaka yako. Lakini wapo wajane wawili wamebaki.
Ukiangalia ni mabinti wadogo sana. Nataka kusema ndugu mwandishi wa habari, kuanzia leo waanze maisha ya ujane. Mume wao ameuawa, amepigwa risasi la kisogoni kuliko maisha ya binadamu. Alafu Maronyataigo mimi nisimame hapa niunge. Tamkosea Mwenyezi Mungu. Tamkosea Mungu. Sobe amekuja hapa, alikuwa biza na mambo yake, lakini leo ameacha familia. Hatujakosea, Mungu hakukosea kutuweka Nyamongo. Leo wanasoma vijana 11. Lakini mimi tangu niko hapa nikihesabu kwenye calculation yangu ya kichwa, wanapata vijana zaidi ya 200 na kitu. Kuimanja kuna wajane wamebaki wengi. Siwezi kuzuia, lazima niseme. Mama Samia Suluhu Hassan, hatuko hapa kwa bahati mbaya. Watanzania wanaoishi Tarime wanaipigia CCM kura. Mimi ni kada la Chama cha Mapinduzi, mimi ni mwana CCM, naipenda CCM, lakini nitasimama niseme ukweli juu ya watu wanaoishi Nyamongo, na wao ni Watanzania, sio wa Kenya. Imesikitika sana, hawa ni wajane wamebaki. Huyo ni kijana amebaki. Lete dishi. Mheshimiwa John, naomba usimame. Mheshimiwa diwani.
Wili, ameacha watoto 6, ameacha mama yake, ameacha wadogo zake na ndugu zake, lakini kuna mtu anakuja kutuambia kwamba kuna nguvu imetumika kwa ajili katika kuingia mgodini. Mimi bahati nzuri ndugu zangu, mimi nimepita JKT. Nimekaa miaka 3, miaka 4 JKT, wapi Magufuli kule Kanembo. Mimi nimeenda polini kufundishwa utumiaji wa silaha. Kati ya vitu ambavyo unafundishwa ni kwamba mtu anapokuwa anakukimbia hutakiwi kumpiga kutoka nyuma, maana yake huyu mtu hana nguvu ya kuja kukukabili. Sijui kama tunaelewana. Sasa kuna mtu anakaa hapa anazungumza kirahisi, alafu hili jambo hataki kulichukulia kwa upande wake. Angekuwa mama yake, angekuwa baba yake, angekuwa mtoto wake. Sasa ndugu zangu, haya mauaji ya Nyamongo, haya mauaji ya Nyamongo, tunao viongozi wetu. Mimi God huyu ni rafiki yangu na ananikaimisha hata kwenye kikao akiwa mwenyekiti wangu wa kamati. Lakini kuna wale wamofurika kwa nini amenikaimisha? Lakini kwa vile ni demokrasia, namshukuru ananikaimisha. Tunaye mbunge wetu, tunaye mwenyekiti wa halmashauri. Vitu ambavyo sijawahi kuona hata kwenye baraza, ameleta jambo kama hili, hata tumejadili kwenye baraza letu kwamba kwa nini watu wetu wanaumia. Kumaona mtu sasa hivi wanakuambia kwamba wana ligi. Ligi unaua vijana, unataka nani acheze hiyo ligi? Ukiona mtu amevaa miwani nyeusi utadhani ni usalama wa taifa, hata kuimba wimbo wa taifa wenyewe hawezi. Huyo ndiye anataka. Kwa hiyo sitaki kuzungumza niende mbali sana kwa sababu ni maumivu na hii familia inaumia sana. Mimi ninavyoambiwa kwamba huyu kijana amepigwa risasi kutoka kisogoni, yani aliingilia akilini. Na nitake nitoe ushauri kwa watendaji wa vijiji. Mtendaji, kati ya kitu ambacho Mungu amekitoa na kakipa gharama kubwa, kama unataka kuelewa leo, soma Qur'ani, soma Biblia, ni uhai wa mtu. Na ndio maana kina Lazaro walipokufa, watu walivyoenda kwake wanalia wakiona maumivu makali, Kristo alienda akamfufua pale pale kwa sababu ya yale maumivu. Usicheze kaka na akili za watu, usicheze na familia za watu.
Karibu mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamikoma.
Asante MC, asante ndugu waombolezaji, ni wasalimu, amani ya Bwana iwe nanyi. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, hatuna maneno mazuri ya kuzungumza kwenu nyinyi mliotoka sehemu mbalimbali kuja kutufariji. Tunawashukuru sana kwa kutoka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kutufariji. Ndugu yetu marehemu Sylvester Benson Nyagige ni kijana mwenzetu, ni mwananchi wangu. Nasikitika sana sana, sina la kuzungumza, Lakini naamini kwamba kwa kuwa waandishi wa habari wako hapa na hii habari vyema ikamfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano, sio huyu mmoja. Niwakumbushe tu kwamba toka mwezi wa 7 mwaka jana mpaka sasa hivi huyu ni kijana wa 11 kwa kupigwa risasi. Na hili swala si la kupepesa macho kuzungumza, ni la kuzungumza kwa umahiri. Huyu ameondoka, sisi tunasema ameondoka huyu, tunaanza kutazama nani ataondoka. Na niseme tu, hatuna wachimbaji au hatuna wafanyakazi wa madini wanaojishughulisha na shughuli za madini wasio rasmi. Sisi tuko rasmi kwa sababu wavuvi wanavua katika maeneo yao, wakulima wa mipunga wanajua wanalima katika maeneo yao, na sisi tuko rasmi, tunachimba katika maeneo yetu, lakini tumeporwa. Nasema tumeporwa kwa sababu kuna maeneo ambayo yapo ambayo mgodi unaweza ukayaachia. Vijana wetu badala ya kwenda pale, maeneo yao yako wazi, badala ya kuyaachia wanayang'ang'ania. Ndio maana wanapelekea hadi matatizo kama haya yanatokea. Lakini kama wataachia maeneo hayo ambayo yako wazi, kwa mfano tunalo eneo la Vikondo halichimbwi, lakini lina dhahabu. Tunalo eneo la Nyasembe hawalichimbi. Tuna kule Gokona sehemu moja inaitwa kule kwenda Bureje kule haichimbwi, lakini wanang'ang'ania hayo maeneo, wanapelekea vifo vya kila siku. Sehemu ambayo hatulimi, maeneo yote wamechukua, hatuvui, hatuna ziwa, sasa tuende wapi? Na kulima hatulimi. Nasikitika sana kwenye hili. Lakini baada ya kuzungumza hivi, ndugu zangu wananchi wa Nyamikoma, nipende kueleza kuwa sisi baada ya hapa tutakutana, baada ya mazungumzo haya tutakutana kwenye pale mlipokuwa mnapikia kwa nyuma yake hivi kwa ajili ya mazungumzo, kwa sababu tunaenda kuzika mbali. Lakini nisikitike kusema hili, sitalificha. Nashindwa kuelewa serikali yangu ambayo toka mwaka 2019 mpaka sasa hivi wenye viti ni watatu, imekuwa ikifanyia shindikizo. Mwenyekiti wa kwanza alipata tatizo wakati akifanya shughuli zake za utekelezaji, akaja akakaimu mwenyekiti wa kitongoji jirani, ametoka hapo. Ndugu wananchi, nasema hivi mkiwa radhi, hata sasa hivi nitarudisha mihuri, kwa sababu mihuri hii inashindikizwa na mtendaji wa kata, ili watu mjue kwamba kitongoji hichi sijui kuna tatizo gani, sijui kuna nini, kwa sababu imebaki miezi mitatu. Ukimuuliza mtendaji wa kata anajua, tukabidhi mihuri, serikali ivunjwe, lakini wanataka turudishe mihuri ilikotoka. Tunashindwa kujua. Lazima wananchi mfahamu na mtambue kwamba kitongoji chetu sasa si salama. Mliniagiza kwenye mkutano mkuu tuagize viti 200, nikaagiza viti 200. Aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji hichi aliyepata na shida akazuia, na pesa si yake, pesa ni wa wananchi. Nasikitika sana.